Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, ambapo mimi nikiwa waziri niliyopewa dhamana katika eneo hilo, tumesema mwaka huu tunaanzisha kampeni kabambe ya usafi wa mazingira na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Na hii imetokana ni kwamba dunia sasa hivi inakabiliwa na changamoto kubwa sana la kimazingira. Na hata wale wanaofahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi yamekuwa makubwa sana, na hili kwa watu wanaotembea maeneo ya maziwa na upande wa bahari, hili jambo sasa hivi limekuwa dhahiri shahiri. Kwa mfano, ukienda kule Kigoma, hata baadhi ya hoteli zingine ambazo ziko zimejengwa fukweni, hoteli zile baadhi ya majengo leo hii hayafanyi kazi. Na wataalamu wa bonde wanakwambia kiwango cha maji kimepanda juu wastani wa mita 2. Na hata wale wanaopita maeneo ya Mwanza wanaofahamu Malaika Hoteli pale Mwanza, maeneo ya mwanzo mengine yalikuwa pale ukiingia hotelini kule karibu ya fukwe hayatumiki tena. Lakini hii inajiashiria hata katika visiwa mbalimbali. Hata ukienda kule Zanzibar kuna baadhi ya visiwa kabisa vimeshaanza kuliwa na maji. Kiwango cha maji kimezidi kuongezeka. Lakini hata hivyo, katika maeneo mengine uharibifu umekuwa mkubwa wa ukataji wa miti, na hii inasababisha mabadiliko ya tabia nchi kuwa makubwa katika nchi yetu, na si nchi yetu peke yake, hata nchi ambazo tunapakana nazo na dunia kwa ujumla. Ndio maana nilipopewa dhamana nilisema wazi kwamba ofisi ya Makamu wa Rais ambayo imepewa dhamana ya kimazingira, tunakuja na kampeni kabambe ya swala zima la utunzaji wa mazingira. Na kampeni hiyo itakuwa ni kampeni ya kwanza kubwa kihistoria ndani ya nchi yetu. Na kauli mbiu ya kampeni hiyo itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Hii ndiyo kauli mbiu ambayo itabeba kampeni yetu hii mwaka huu itayoanza nayo, lakini itakuwa ni kampeni endelevu. Kauli mbiu kama nilivyosema itaitwa Mazingira Yangu Tanzania Yangu Naipenda Daima. Na kampeni hii tunatarajia itazinduliwa rasmi siku ya mazingira duniani ambayo itafanyika kilele chake hapa Dodoma siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 2021, ambayo Mungu akijalia ishara kwa uwezo wake tunatarajia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidore Mpango ndio atakuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kampeni hiyo. Katika kufanikisha kampeni hii, kama nilivyosema kwamba tarehe 5 mwezi wa 6 tunaenda kufanya uzinduzi rasmi wa kampeni hii, kampeni kabambe. Sasa nimeamua kuteua wajumbe ambao hao watakuwa kama ndio think tank ya ushauri na kufanya mambo mbalimbali katika kampeni hii. Wajumbe hawa wapo kadhaa ambao ndio dhima ya kikao chetu cha leo. Niwatajie wajumbe ambao tutakuwa nao, ambao wao katika njia moja au nyingine watafanya kazi mbalimbali za kushauri mwenendo wa kampeni, mwenendo wa zawadi, kuteua uteuzi wa majaji. Watafanya mambo mengi katika timu hii. Katika kampeni hii, kama nilivyosema, hii itakuwa ni think tank inayoitaja hapa. Hawa watatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba hii kampeni inapata mafanikio makubwa mpaka pale tutapoweza kuikamilisha. Na naomba niwataje wajumbe wafuatao. Ndio nimefanya kama ndio think tank, kamati ya ushauri na mipango. Na wajumbe hawa nimewatoa katika maeneo mbalimbali kwa kadiri nilivyoona inafaa. Mwenyekiti ambaye nimemteua katika kampeni hii, na nitamuomba na wenzake watapokuwa kwa pamoja, ni yangu ni kwamba tunaleta uzalendo wa nchi yetu, na najua wako wengi, lakini nimeona ngoja niteue watu ambao nahisi wataweza kutusaidia. Nimemteua ndugu Seif Ali Seif. Huyu ni mkurugenzi wa Superdol Manufacturing Limited.
Huyu atakuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Saif Al Saif, imenipendeza, nimemuona kama miongoni mwa Watanzania wazalendo watatusaidia katika kampeni hii. Yeye nimempanga kuwa mwenyekiti, na katibu wa kamati hiyo atakuwa Andrew Komba, ambayo ni mkurugenzi wetu wa mazingira kutoka VPO, yani ofisi ya makamu wa rais. Kwa hiyo mwenyekiti ametoka private sector, Bwana Saif Al Saif ni mkurugenzi wa Superdol Manufacturing Limited, lakini watakuwa na wajumbe wengine. Lakini katika ufanikishaji wa hii kampeni nimeona ni vyema niteue mabalozi. Hawa ni mabalozi wa hiari, watakuwa wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri. Na mabalozi hawa wako kadhaa. Nimeteua mabalozi takribani 40 ambao hawa watafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kampeni hii inawafikia Watanzania. Watanzania wote kwa pamoja tunaungana katika ajenda ya mazingira. Wa kwanza anaitwa Cherie Monalisa. Huyu atakuwa miongoni mwa mabalozi hawa wa mazingira. Wa pili anaitwa Nancy Sumari, atakuwa miongoni mwa mabalozi wa mazingira. Wa tatu anaitwa Haji Manara, huyu ni msemaji wa Simba. Tutamuomba awe miongoni mwa mabalozi wa mazingira katika kampeni hii. Lakini tutakuwa na balozi mwingine anaitwa Idris Sultan, atakuwa miongoni mwa balozi wetu wa mazingira. Tutakuwa na Hisha Emedi, huyu kutoka meneja wa Vodacom, atakuwa ni miongoni mwa balozi wa mazingira. Tutakuwa na balozi mwingine wa mazingira anaitwa, jina lake nadhani ni gumu, anaitwa Antonio Nugaz. Nadhani watu hapa nani, tutakuwa na balozi wa mazingira hao wako katika kategori mbalimbali. Tutakuwa na meneja mmoja kutoka Tigo, tutapata balozi mmoja wa mazingira. Lakini Millard Ayo nimemteua kuwa balozi wa mazingira. Richard Cisco Kalongola, huyu ni mshereheshaji, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Masudi Kipanya, atakuwa balozi wa mazingira. Beka Flavour atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua John Mwangata, MC wengine mnamfahamu sana, mzoefu, mshereheshaji mzuri kutoka hapa Dodoma, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Esther Matiko, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Christina Shusho, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Diamond Platnumz atusaidie kuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Zainabu Matitu Vuru, alikuwa mbunge wa viti maalum, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Nandi, atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Mwansiti na Ben Pol, hawa walikuwa mabalozi wa mazingira tayari na walikuwa wanashughulika na mambo ya udhibiti wa taka ngumu. Kwa hiyo Ben Pol na Mwansiti watakuwa balozi wa mazingira katika kampeni hii kabambe. Nimemteua Bwana Emmanuel Mgaya au Masanja Mkandamizaji, atakuwa balozi wa mazingira.
Nimemteua Harmonize atakuwa balozi wa mazingira. Hawa atakuwa katika kategori mbalimbali. Lakini nimemteua Steve Nyerere kutoka katika kundi la wasanii atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Maizumo. Katika kategori hii kuna watatu, kuna watu wanne. Maanake hizi kategori hii kuna Jokate Mwegelo DC wa wilaya kule Kisarawe, kuna Maizumo na Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. Hawa wataenda katika kategori ya vijana na wanawake. Hawa baadaye nitawapa kategori mbalimbali, ni mabalozi katika kategori mbalimbali. Kwa hiyo hapa kuna Jokate Mwegelo, Maizumo, Joyce Kiria pamoja na George Geoffrey. George Geoffrey kutoka chuo, alikuwa ni mwanachuo wa chuo cha diplomasia pale Dar es Salaam. Nimemteua Sheikh Alhadi Salum, yule ustazi wetu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, atakuwa balozi wa mazingira, na Askofu Darot Alex, Dr. Alex Mwarasusa. Kwa upande wa dini tumepata hawa wawili waweze kutusaidia wakiwakilisha wengine. Nimemteua mbunge Juma Sudi Mohamed Juma, huyu kutoka Zanzibar kule, atakuwa balozi wetu wa mazingira. Bwana Eric Shigongo, mbunge wa Buchosa, atakuwa balozi wa mazingira. Maulidi Kitenge atakuwa balozi wa mazingira. Nimemteua Joseph Msukuma Kasheku atakuwa balozi mazingira. Nimemteua Sakina Abdul Masud. Mabalozi hawa nina imani watatusaidia sana, na sisi tukiwepo humu kwa ujumla wake katika kupeleka mbele ajenda yetu ya mazingira hapa nchini. Ndugu zangu, lengo letu ni nini? Lengo letu ni kwamba tunataka tuifanye Tanzania iwe miongoni mwa nchi shindani yenye kutunza mazingira.